Ajili ya kujali Wakenya, ni vizuri tunasikiza Wakenya, na tukisikiza Wakenya wamesema kwa kauli moja, waziri na serikali yote, Wakenya Kenya mzima wamekataa hiyo mambo ya kuletewa facility ya Ebola na US hapa Kenya. Na kama hiyo jambo mnafanya because you mnasema vitu kwa TV dressed very well in suits, kama zile vitu mnasema you mean them, nyinyi wakubwa wa serikali, wacha tuwaone JKIA mkilaki hao watu wa Ebola, nyinyi mkiwalaki vile mnalaki watu wa tourism. Wacha tuwaone mmepanga laini ndege ikishuka KQ. Wacha tuwaone mkiwasalimia hivi. Let us see you hugging them. Let us see you saying hi to them. We are not going to allow that kind of nonsense anymore. And we are telling you, nyinyi watu ya serikali, muache kuweka vidole katika macho za Wakenya. Muache kutisha Wakenya tafadhali. Kama Wakenya ndio wameweka serikali katika uongozini, listen today and listen carefully. Wakenya wamekataa colonialism. Wakenya wamekataa ati nchi ya Amerika wao wenyewe wanasema hawataki Ebola kwao. Kenya oye! Wakenya watu wa Amerika viongozi tunawaona kwa sababu wao wanaajibika kwa watu wa US. Wanakuja katika kamera wanasema hawataki cases za Ebola kule Amerika. Na nyinyi watu wa serikali mnaweka tumbo mbele na pesa mbele, mnahatarisha Wakenya. We want to tell you, enough is enough. Muache, muache. Asanteni sana. It is important, tafadhali viongozi wote, tusifanye vitu tu kwa mambo ya kujipendekeza. This kind of experimentations with the lives of Kenyans. Tuliona kule Haiti, Wakenya wakawekwa ndege mchana, wakapelekwa Haiti, wakirudi walirudi usiku. Wale waliweza kuwapea goodbye wakienda Haiti hawakuwa wakirudi. They came back silently after the tragic failure. We do not want this sequence of tragic failures of putting the lives of Kenyans in the line. Na nikirudia wanisikiza vizuri, kama vile wanafanya kuleta Ebola ni muhimu sana. Tunataka tuone viongozi wote wa serikali. Hiyo terminal wanasema sijui terminal 6, sijui ni terminal what. Wewe unatuambia mambo ya terminal ile inatumika JKIA, EDA, ndege ikitoka DRC, tukuone hapo ukiwalaki and hugging them.